Mtazamaji wa Stein TV, kwa mara nyingine tena tupo mtaani kufanya kipindi chetu cha Sports Hengo. Tupo na mashabiki wa timu ya Simba. Kama unavyojua sasa hivi wana furaha, wameingia fainali ya michuano ya CAF ambayo ni kombe la shirikisho barani Afrika, wakimtoa Stellenbosch ya South Africa. Na hapa tumekuja kuongea nao, kuelezea, watuelezee ni nini maoni yao kwenye timu yao ambayo imeingia fainali, lakini wanategemea nini? Wana uhakika wa kuleta kombe kwa mara ya kwanza Tanzania. Tusikie maoni yao, lakini pia na tambo zao kuelekea ushindi waliopata jana. Karibu. Habari ya saizi kaka?
Asante sana, habari nzuri.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nabi Rashidi maarufu Sosoliso Mukenya.
Kwa mtazamo wako na furaha ulionayo, najua mna furaha wana Simba, unaiona wapi Simba? Kombe linakuja Tanzania la Afrika kwa mara ya kwanza au mnaishia wapi?
Sasa nadhani wengi mmeona mpira wa jana.
Ndio.
Hakuna shabiki yote wa Simba, mtu mdau wote wa mpira ambaye anapenda mpira, jana hakuwa na pressure.
Yes, kweli.
Mechi ilikuwa ngumu sana, mechi ilikuwa ina advantage sehemu zote mbili.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza sisi tulisha hapa kwamba tukifika fainali hatutatoka kinyonge. Sisi target tulionayo, angalia haya makombe ya shirikisho, tangu wamebadilisha ule mfumo wa kucheza fainali moja mpaka fainali mbili nje ndani, imekuwa advantage kubwa inamwangukia yule anaenda kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ina maana ndio nitaka kuleta kitu kwamba sisi tunaenda kumalizia kule mechi Uarabuni.
Uarabuni.
Na mimi nakwambia kwamba tukienda na akili yetu moja kwamba tunaenda kumalizia mechi ubaya tukaupeleka pale.
Yeah. Kwa Waarabu.
Hapa tu huku tunakuja kumalizia ubwela.
Kwanza jana nimejihisi mwenye furaha sana. Ndio kwa jana nilimuomba Mungu aweze hata kusikiliza maombi ya watu maalum, yani kuna wale watu wanahitaji maalum na ni mashabiki pia wa Simba. Kuna vilema, kuna vipofu. Walikuwa wakisubiria sana Simba kuona anafanya makubwa katika mashindano ya kimataifa.
Hatua aliyoifikia Simba hapa ya kuingia fainali kwa muda mrefu mmeisubiri sana wana Simba. Nyie mmeipokeaje?
Sisi tumepokea kwa furaha sana, na kipindi kile alikuwa anaingia finali, wengine ilikuwa bado hatujazaliwa.
Sawa.
Umeona? So imekuwa ni mara ya kwanza na historia imeandikwa na kizazi hiki kimeona pia kwamba bwana akina Mohamed Hussein, Shabalala, akina Shomari Kapombe, Manula na wengineo wamefanya rekodi imetengenezwa kwamba bwana kizazi chao kimefika finali. Na sisi tumepokea vizuri, tumefurahi kabisa.
Hadi hatua hii ni mchezaji gani ambaye unasema kwamba huyu kwenye mashindano haya wa Simba amefanya vizuri aidha kuliko wenzake au ana mchango mkubwa kwenye matokeo anayoyapata Simba?
Kwanza kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja hapo. Kwanza naishukuru kwanza timu ile first 11 kwanza inayoanza. Jambo la pili, mchezaji aliyebeba Simba ni wachezaji wangu wawili pendo pale. Nina defender na forward. Kwanza kabisa ambapo ya kushoto Mohamed Hussein, captain kiongozi, yani anacheza akiwa nje na akiwa ndani pia anaelekeza. Amepambania sana timu. Shout out sana kwake, nimemkubali. Namba mbili Elie Mpanzu. Elie Mpanzu.
Mimi kama shabiki wa Yanga kwanza naipongeza Simba kuwa wenye Watanzania wenzetu. Sisi tulicheza mpaka fainali tukaibuka na medali, ila shida yetu ilikuwa sio medali, kuchukua kombe la Afrika la shirikisho, lakini tulishindwa. Kwa tulishashindwa, sisi tunawaombea wenzetu wa Simba, Mungu awajalie wenyewe wabebe kombe la Afrika hilo. Sisi tutawasupport, sisi tutawashangilia, lakini
Kwa kiwango walichonacho Simba mpaka sasa hivi, una uhakika kwamba unawaona kwamba wanaweza kuleta kombe hili kwa mara ya kwanza Tanzania?
Kiwango chao sasa hivi wa Simba wako vizuri, wanasema wanajitafuta, bado wanatengeneza timu, lakini kusema kweli kocha wa Simba yuko vizuri, yuko makini, kipa wao yuko vizuri, ametulia, na anajitoa, hata kama ile ya jana aliyo punch na ngumi, yani amejitoa mwango kwamba hapo kufa kufa anatoa ibole.
Anaipigania timu.
Kwa hiyo akienda hivi hata kwa matuta ile kipa namuaminia.
Yes, kwa Mama Samia hapo ndo nataka nikuulize. Mchango wake unaonekana ni mkubwa kwenye maendeleo ya soka la Tanzania, especially kwa hizi timu ambazo zinashiriki makombe makubwa makubwa, matukio makubwa kama Simba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe unaiona support ya Mama Samia kwenye michezo hii inamtia motisha Simba mpaka anaonekana anafanya vizuri, inamuongezea kitu, kuna kitu inamuongezea kwenye mashindano haya?
Nadhani jana sisi kwenda fainali sio nguvu ya Simba tu. Kuna mchango wa 50% wa mama Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye kawasiliana na balozi wa South Africa. Hakikisha Watanzania walioko kule wote wanaenda wapi?
Uwanjani.
Uwanjani. Wewe kama ungeangalia vibaya kwa ile sehemu tuliokuwepo sisi Simba, ungezani hii mechi iko taifa.
Yes.
Vibe lililokuwa kule ni vibe ambalo tulikuwa tunacheza kama tuko nyumbani.
Kwa hiyo ni mama kafanya kitu kikubwa. Alafu tulivyomaliza kuingia tu sisi nusu finali, katwambia kazi yenu mmemaliza, mambo mengine niachie mimi. Alafu mama amekuwa hana upande. Kama ni Simba anawabeba kwa nafasi yao, kama ni Yanga anawabeba.
Kama na Yanga.
Wao walibebwa kwa kubeba kwa kuja na ile medali. Sasa subiri, sisi tutakakuja na kombe, mama atatuchukuliaje? Hapo ndo utakapojua kwamba mtoto kwa mama hakui.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa mchango wako. Una nini cha kuambia wakali wa kitaa wa Rwamishenyi ambao ndo bingwa watetezi wa mashindano haya tangu yaanze, imechukua kombe mara mbili mfululizo?
Sasa hapa niseme kama CEO Nabii Rashidi Mkolozi Kaata, kama CEO wa timu ya Rwamishenyi, sisi tumekuwa mkali wa kitaa mara mbili baada ya kumgaragaza Kashai tukachukua ubingwa, tukawagaragaza Katoma tukachukua ubingwa. Kwanza nipende kutoa shukurani kwa niaba ya kata ya Rwamishenyi na viongozi wote akiwemo Mheshimiwa Diwani Swedi Kagasheki ambaye amekuwa akipambania masuala ya mpira kwenye hii kata. Amekuwa mdau mkubwa wa mpira. Nasema hivi, sisi tunashukuru sana. Kwanza mmetuheshimisha. Hadi tuliweka na nembo, naona kabisa na pikipiki tu.
Ya, inaona hapo mkali wa kitaa kabisa.
Kabisa hii watu wakiangaliaga wanajua kwamba ili kombe siku tukibadilisha hii nembo, labda yani kwa sasa hivi tulibakiza mechi moja ambayo mmetuahidi kwamba tukichukua hii sasa linakuwa la kwetu kabisa.
Yes. Na hisi itakuwepo.
Sasa niwaombe sasa sisi tunatoa shukrani zetu kubwa na tunawashukuru, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu azidi kuweka Stein. Kimekuwa ni chombo ambacho kinatupendelea wana Bukoba, hususan wana Rwamishenyi ambao tumekuwa tukitia nia na mkitupa jambo letu tutalifanyia kazi. Tunawashukuru sana, ila bado tuna deni kwenu. Tuna deni la kuwalipa. Deni la kuwalipa ni pale mnapotupa mchakato, sisi tunauchakata inavyotakiwa. Sisi kama wakali wa kitaa tuna shida, wote hawa wadau wanajua.
Yes.
Sisi hatuna shida, tunawapenda sana Stein na tunawaomba endapo mkitoa taarifa kwamba mnataka kitu fulani kuhusiana ushirikiano wote kuhusu Rwamishenyi, iwe usiku, iwe mvua, iwe jua, njoo sisi tutaacha kazi zetu, tutashirikiana Stein.
Ndio. Nashukuru sana.
Naam.
Muwe na kazi njema.
Tunashukuru sana.
Bwana, mimi sina la ziada kutoka hapa Rwamishenyi. Ulikuwa nami Tatianus Magesa, lakini nyuma ya kamera ni Chusen tu. Tukutane kipindi kingine.